Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shahidi wa tatu katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema ameeleza kuwa alimshuhudia mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akihamasisha maandamano kuelekea kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Shahidi huyo EF 6976 Koplo Rahim Ramazani ambaye ni askari wa kituo cha polisi cha Oyster Bay ameeleza hayo Mei 15, 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akitoa ushahidi katika kesi hiyo. Akiongozwa na wakili wa serikali Wakio Simoni, shahidi huyo ameeleza kuwa Februari 19, 2018 aliingia kazini majira ya saa 12 asubuhi na kupangiwa kufanya doria wilaya ya Kinondoni akiwa na wenzake 6. Ameeleza kuwa siku hiyo majira ya saa 11 jioni wakiwa barabara ya Mwenge ITV wakiwa wamepaki gari, iliingia simu ya upepo radio call kutoka kwa OCD Doto na kumpa maelekezo askari Mohamed Selengi kuelekea viwanja vya Buibui Mwananyamala. Washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu wa chama hicho Salum Mwalimu na John Mnyika, mwenyekiti wa baraza la wanawake Halima Mdee. Wengine ni Esther Bulanya, mbunge wa Bunda, mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini na John Heche, mbunge wa Tarime vijijini. Mbowe na viongozi wengine wanakabiliwa na mashtaka 13 ya uchochezi ikiwemo kuhamasisha wafuasi wao kutenda makosa na kufanya mkusanyiko usio halali.
Subscribe MCL Digital.